Tumwabudu nani? Tutoke kwenye uwepo wako Bwana, tuende kwa nani? Hakuna pa kwenda Bwana, hakuna pa kwenda Jehova, hakuna pa kwenda Masia. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe mwenye nguvu, ni wewe unastahili Bwana, ni wewe unaweza Baba. Tukuache twende kwa nani? Tukuache twende kwa nani? Tukuache twende kwa nani? Hatuna pa kukimbilia Bwana. Wewe ni ngome yetu, wewe ni uzima wetu, wewe ni faraja yetu, wewe ni majibu yetu. Na ndio maana Bwana, sauti zetu tunasema Jehova, tuangalie Masia, tuangalie Baba, tuangalie watoto wako, tuangalie Elgibo. Kwa jina la Yesu tunanyenyekea mbele zako. Musa anasema usipokwenda pamoja nasi usituchukue kutoka mahali hapa, maana Bwana uwepo wako kwenye maisha yetu. Na ndio maana Baba tunakuita watoto wako, tunakuita Bora bakata yakarabasaka. Sema na Mungu wako kwa jina la Yesu, usiruhusu kauke, usiruhusu kunyamaza. Bwana sema naye, anakusikia, anakusikia, anakusikia. Rikabakataraba rapakataraba. Baba tuangalie, Baba tutazame, Baba tutazame, Baba tutazame. Yaka yaka raba yaka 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 yaka
Unatosha Bwana Yesu, hakuna aliye kama wewe Bwana.
saka ya raba.
Tunayekuwa uliye juu ya mambo yote, wewe mwanzo na mwisho, wewe uliye mwanzo na mwisho, wewe ni kimbilio la uzima.
Uliyekaa simama, uliyekaa simama, uliyekaa simama, uliyekaa simama, uliyekaa simama, naiona neema ya Bwana.
Mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni.
Uliyekaa simama,
Wewe ulibarikiwa jana, wewe ni Bwana wa milele, wewe ni mfalme wa wafalme, hakuna aliye kama wewe.
simamisha watu.
Wewe ni Mungu uliye juu, wewe ni moto wa Asante Yesu Kristo, asante Jehova.
Nasema hivi, uliyekaa simama, uliyekaa chini simama, simama kwa miguu. Ninapozungumza kwamba uliyekaa utasimama hapo, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu.
Bwana, Bwana Yesu, hakuna aliye kama wewe Bwana.
Kuna moto unawaka, kuna nguvu inawaka, kuna neema inatembea, kuna neema inatembea.
Tunakuja mbele za uso wako Bwana, maana unastahili Bwana, hakuna aliye kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu kuliko wakuu wote wa dunia, umejaa rehema na baraka.
Pokea neema kwa jina la Yesu. Natangaza kwa damu ya Yesu.
Tunakuja mbele za uso wako Bwana, tukiangusha ngome za kuzimu, tunaangusha ngome za kuzimu, tuna kuzimu mara hii kwa jina la Yesu Kristo.
Natakatarababa, yakatarababa, rapakataraba, rakatatarabakariba, rapakatarababa.
Ewe pepo mchafu, tunakuangusha chini kwa uwezo wa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu miwili mbinguni.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Jehova.
Na uona utukufu wa Bwana. Kuna watu mnaondolewa magonjwa sasa, mnaondolewa magonjwa sasa.
Rikorobo shindoro koromondo ekaramatorobo shindoro korobo risotoromo shindoro korobo rikakarababa shindoro korobo shindoro korobo yondorobo shindoro korobo Asante Yesu.
Kuna watu mnaondolewa magonjwa sasa. Kuna watu mnaondolewa mateso sasa. Nisikilize nyie watu, nisikilize nyie watu. Ninaposema aliyekaa aliyeketi asimame, alafu ukakaa, wewe ni mchawi, hauna adabu. Ninaposema simama, simama. Tupo kwa Mungu, wa kuheshimiwa kwanza ni Mungu. Kama kuna mtu amekaa hataki kusimama, toa nje, arudi kwao, arudi kwao. Huyo sio sehemu ya ibada yetu. Kama kuna mtu amesimama, toa nje, aende kwao. Kwa jina la Yesu, naapisha, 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 naapisha kila nguvu, kila nguvu, kila nguvu, kila nguvu, toweka, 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 toweka.
Koromo shika karababa shikorobo shika risotoromo shikorobo shika Hore shindoro korobo shika risotoromo yakaramatorobo shindoro risotoromo
Fire, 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 moto, moto, kalisha chini huyo, kalisha chini huyo kwa moto.
yakaramatorobo Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Jehova, tunakushukuru Jehova, tunakushukuru Jehova.
Yaka papa papa, yakarabasa, kila chini, chini maba, chini maba, majini maba, majini maba, majini maba, majini ya mikosi, na kuapisha, na kuapisha, na kuapisha, na kuapisha hizo roho za wafu, ndoto za wafu unazoziota nazikemea.
Pokea sifa na oh, haleluya. Asante Bwana, asante Bwana, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante, asante.
Toka, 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 toka.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Beba, leta mbele. Msibebe kama mishkaki. Je, vipi? Acha ujinga. Beba vizuri binadamu kama unavyoweza kubeba wewe.
Oh, asante Yesu, asante Bwana, asante.
Inua mikono yako juu. Tulia tu, kuna mtu anafunguliwa.
Oh, asante.
Funguka.
Ikorabashindarakarabashika.
Inua mikono yako juu.
Indarabashindarakarabashika.
Inua vizuri. Naiona neema, naiona neema. Funika macho yako, kuna mtu anaguswa sasa. Kuna mtu anaondolewa kwenye hiyo uteso hiyo. Kuna mtu anaondolewa kwenye hicho kifungo. Funguka. Funguka. Hizo kamba za mauti, hizo kamba za kwenu zilizokufunga ubaki kwenye mateso, beba ulete mtoto. Beba haraka, nasema kwa jina la Yesu. Naiona neema ya Bwana. Naiona neema ya Bwana. Beba watu lete mbele. Naiona neema, naiona neema, naiona neema, naiona neema, naiona neema. Beba yetu, inua vizuri mikono yako. Bado kuna kitu nakiona, bado kuna mtu anafunguliwa, bado kuna mtu anafunguliwa. Kila siku ndoto za makaburini, kiburi chako, wamenena maneno mabaya, wamechukua majina yako, wamenena maneno mabaya, wameyaweka madhabahu, hizo madhabahu za mizimu, hizo madhabahu za kuzimu, kila siku wanatambika. Na ninasema kwa jina la Yesu, kama kuna makuhani wa giza, tuko makuhani wa Bwana, na naachilia mafuta, naachilia moto, naachilia moto, moto na nguvu ya giza itakayorudi mahali hapa. Hakuna nguvu ya giza itakayo. Kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto. Hao wanaosema majina yako wanayasema kwenye vilinge, wanayasema kwenye vilinge, wanayasema kwenye vilinge, wanayatamka kwenye vilinge, wanayatamka kwenye vilinge, kwenye vilinge. Nayafuta, nayafuta. Angalia hii kamera sasa, nayafuta, nayafuta. Kamata, ninawakamata waliokutesa, wanateswa, waliofunga maisha yako, wameyaweka njia panda, wameyaweka makaburini, wamekuzika jina lako, wamelizika jina lako. Nasema hilo jina ninalizikua leo, ninalizikua leo, ninalizikua leo. Wamekutabiria mabaya, huyo mkalisha huyo, huyo kalisha huyo akae chini kwa jina la Yesu. Kila aliyekukamata, kila aliyekukamata, ninaita moto, nachochea moto, moto Roho Mtakatifu. Ewe pepo na kunyima pumzi, ewe shetani na kunyima pumzi, hautapumua, hautapumua, hautapumua. Kwa moto, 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 moto.
Kwa jina la Yesu.
Kuna watu mlikamatwa kupitia vyakula.
Asante Yesu.
Kuna watu mlilishwa vyakula, vingine mmekula kwenye mgine wamewaletea kama zawadi.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Hicho chakula cha kichawi tunaanza kukizofisha sasa, ninaanza kukitoa sasa. Kila uliyekamatwa nasema ndani yako, tapika, tapika hicho chakula, toa, toa hizo takataka, toa, toa, saidia watu, toa, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Kuna mtu umekamatwa, bibi yako anakufuata, bibi yako amekufa lakini bado anakufuata, bibi yako ametoweka lakini bado anakufuata. Ewe nguvu ya bibi, bibi, mzimu wa bibi, mzimu wa bibi, futika. Nafuta ramani hiyo, naifuta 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 ramani hiyo. Futika, anza kufuta kila uovu, anza kufuta mabaya. Hebu nenda mbele za Bwana, sema nafuta majina yangu, nafuta majina yangu kwenye vitabu vya ukoo, mizimu. Anza kufuta majina yako, inawezekana yameandikwa kwenye madhabahu, utakufa kwa mateso, ya kwamba utahangaika. Anza kufuta majina yako, anza kukamata. Oh, rabasaka, futa majina yako, futa majina yako, futa majina yako, futa majina yako, futa majina yako. Huo ukoo wenu umeandika chini ya kaburi, wameandika majina yako, nami nasema kwa jina la Yesu, Baba, nafuta hilo jina la mwanamke, hilo jina la mwanaume ambalo limeandikwa kwenye madhabahu za kwao, kwenye nyaraka za kichawi zimeandikwa ya kwamba atateseka, ya kwamba atapata amani. Wamepanga mabaya, lakini Bwana Yesu ninabatilisha siku ya leo. Bwana ninabatilisha kwa damu ya Yesu, ninabatilisha. Kamata, kamata, kamata.
Yesu, rehema zako Bwana.
Naona kuna mtu sura sio ya kwako hiyo. Kuna mtu sura sio ya kwako. Kuna mtu sura sio ya kwako. Shika hiyo sura kwa jina la Yesu. Hiyo sura inaonekana kimizimu mizimu. Hiyo sura inaonekana kuzimu kuzimu. Nasema kwa jina la Yesu, kwa uso ambao sio wa kwako. Kila uliowekewa macho ambao sio wa kwako. Kila uliowekewa, ninasema kwa jina la Yesu, ninafuta, nafuta, nafuta, nafuta. Kwa jina la Yesu, hao waliokutupia wamekupaka mavi, wamekupaka kinyesi kwenye sura. Nasema kwa jina la Yesu, ninairejesha, ninairejesha. Onekana tena, onekana tena, onekana tena, onekana tena, onekana tena, onekana tena,
Kwa jina la Yesu.
Onekana kazini, onekana kwenye biashara.
Kwa jina la Yesu. Yes. Kwa jina la Yesu. Asante Yesu.
Kaa kimya, kaa kimya,
Asante Yesu.
kaa kimya wewe pepo,
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante.
katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Shika kichwa chako.
Touch up.
Yesu, fungua fahamu zangu nipate kuwaza kama wewe wazavyo, nipate kufikiri kama wewe ufikirivyo.
Open minds so I can think the way you think. So I can think the way you think.
Kwa jina la Yesu, ninakataa mawazo mabaya, ninakataa kifungo cha akili.
In Jesus' name. I refuse every kind of, I refuse every kind
Kuanzia sasa nitawaza kama wewe utakavyo, kama wewe upendavyo.
from now. The way you I open my mind.
Nafungua akili yangu, nafungua akili yangu, nafungua akili yangu, nafungua akili yangu kwa jina la Yesu.
I open my mind. I open my mind. In Jesus' name.
Nami nasema kama mtumishi wa Mungu, kila aliyefunga ufahamu wake hajui afanye nini, nafungua hicho kifungo cha akili.
And I say, what open up your
Toweka, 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 toweka kwa jina la Yesu aliye hai.
in Jesus' name. In Jesus' name. It.
Katika safari yangu natembea oh pamoja
Pamoja
nawe, oh pamoja
katika
safari yangu
natembea
nawe, oh pamoja,
na wewe, pamoja
oh pamoja nawe, oh Bwana Yesu,
katika safari yangu natembea na wewe,
mahali
mahali hapa sikutaka
ili mimi
ili niheshimiwe,
Bwana Yesu, haya
haya nikute mashaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe,
sawa nawe, pamoja pamoja, oh pamoja pamoja nawe Bwana Yesu,
mimi kute mashaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe,
pamoja pamoja pamoja, pamoja, yeah! Bwana Yesu,
kute mashaka
Bwana Bwana, pamoja pamoja pamoja, Bwana Yesu, Bwana Yesu wewe, oh Bwana wa Bwana,
kute mashaka sawa sawa na wewe.
Inua mikono yako juu.
Your hand.
Mfalme, ni wewe Mungu mwenye nguvu. We thank you Father.
Thank you, Father.
Asante kwa ajili ya neema yako.
Thank you for your grace.
Asante kwa ajili ya neema yako.
Thank you for your grace.
Asante kwa ajili ya utukufu wako.
Thank you for your glory.
Asante kwa ajili ya kibali ulichotupatia siku ya leo.
Thank you for the which you have given us today.
Tunaamini kwamba ibada hii ya Jumapili ya mwisho mwezi wa kwanza ni ibada yenye uwezo.
We believe this service of Sunday, the last month, is the powerful service.
Tunaamini kila jambo Bwana litakaloendelea ni kwa ajili ya utukufu wako.
We believe everything which will happen will be in your glory.
Ni wakati sasa kwa dakika chache wa kusikiliza habari njema zitokazo mbinguni.
It's a time now for a few minutes to listen to the good news from heaven.
Ninaomba Bwana uwafundishe watoto wako, nisiseme wala nisihubiri maneno ya kibinadamu yenye ushawishi, bali Bwana neno lako iwe thabiti na imara katika jina la Yesu Kristo.
I pray, Lord, that you can teach your children. I cannot talk, I cannot preach my own thing of convincing, but your words should be perfect and powerful. In Jesus' name, in Jesus' name, say amen.
Mtu mmoja aseme amen. Tunazo dakika chache, na baada ya ujumbe sintachelewa, tutakwenda kwenye meza ya Bwana.
Message today. After this message, we'll go straight to the table of the Lord.
Baada ya meza ya Bwana tutakuwa na dakika 10 za kushughulika kulingana na ujumbe unavyosema,
And then we have 10 minutes of another service.
kwa sababu neno linapokuja maana yake linakuja kwa makusudi.
Because when the words come, it comes with a purpose.
Sikumbuki kama nishawahi kufundisha hili somo, lakini wakati nikiwa kwenye maombi Mungu akalileta tena upya siku ya ilikuwa usiku wa kuamkia leo, ilikuwa kama saa 8 na dakika,
It was like at 2 a.m.
nikaletewa tena ujumbe, nikajua wazi Mungu kuna sehemu anataka atoe watu wake awapeleke.
I was given this message. And I knew God wanted to take his people somewhere.
Ujumbe wetu unasema kushughulika na pepo wa kazi maalum.
Our message today says to work on demonic spirits.
Kushughulika na pepo wa kazi maalum.
To work on a special purpose of demonic spirits.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tunapomzungumza shetani, shetani huwezi kumuona.
When we talk about the devil, you cannot see the devil.
Tunapozungumza Mungu, Mungu huwezi kumuona.
When we talk about God, you can never see God.
Biblia inasema shetani ni roho, vile vile na Mungu ni roho.
The Bible says the devil is a spirit, and God is a spirit as well.
Sasa shetani anatumia viumbe visivyokuwa na mwili,
So the devil uses human beings which does not have a body.
na hivi ndivyo viumbe vinavyoitwa mapepo, vinaitwa majini, vinyamkera, vibwengu na kadhalika na kadhalika.
And these creatures are like demons, demonics, like satanic spirits, satanic, etc., etc.
Kwa nini nimekuja na ujumbe unaohusiana kushughulikia na pepo wa kazi maalum?
Why do I come with this message?
Kuzimu
In hell,
wanapotuma mapepo, kuna mapepo yanatumwa kwenye maisha ya watu kwa ajili ya kutekeleza jambo moja tu.
when they send the devil, that demonic sent for human being, just to commit one mission.
Pepo linakuwa na kazi moja tu ambayo imeamuliwa kutoka kuzimu.
A demon has one purpose. It has been assigned for.
Na ndio maana mimi katika huduma zangu za kufungua watu,
That's why in my ministry,
katika huduma zangu za ukombozi, katika huduma zangu za deliverance,
in the mystery of deliverance,
nimekuwa ukiliambia pepo ondoka, linasema twende wapi?
when I tell the demonic to go away, it says, where do I go?
Kwa sababu hapa ndipo kwangu.
Because this is my place.
Maana yake hili pepo limepewa kazi maalum,
Means this demon
limepewa kazi maalum.
has a special purpose.
Pepo huyu huwa ana kazi maalum.
This demonic spirit has a special purpose.
Wengi ambao unakuta wanalia kiuchumi, wengine wana matatizo kwenye ndoa, wengine wana matatizo kwenye mahusiano, wengine wana matatizo kwenye afya.
So many people cry about economy, others have a problem with their marriage, others in relationship, other problems in health.
Lazima uelewe kwamba haya mambo yote nyuma yake kuna roho ambayo imepewa kazi maalum.
You must understand all these things. Behind it, there's a special purpose.
Pepo huyu anapoingia ndani ya maisha ya mtu, anakuwa amepewa maisha ya mtu.
And this demonic was come to a human being, it has a special purpose for life.
Hawezi kukuacha mpaka siku umekufa.
It will never leave you until you die.
Kwa nini asikuache?
Why it doesn't leave you?
Kwa sababu yanapoapishwa kuja duniani kwa ajili ya kufanya kazi, yasipoitimiza ile kazi, yanaporudi kule kuzimu yanapewa adhabu isiyo ya kawaida.
Because when the mission to come on earth to do something, if they don't accomplish the mission, when they go back in hell, they are given a punishment.
Na ndio maana hata wachawi ambao wako kanisani
And that's why even the witches were in the church,
ni wavumilivu sana.
they are very faithful.
Sio kwamba tunapoomba moto hawafikii, moto unawaka juu yao, lakini kwa sababu wamepewa kazi maalum, wakirudi kule kuzimu bila kuitimiza hilo kazi, wanapata madhara makubwa sana.
It's not true that when we pray, they don't get fire. Fire is on them. But because they have a special mission, if they go back to hell without a mission, they get so much trouble.
Na ndio maana tunaomba lakini wamo, tunaita moto lakini wamo.
And that's why we pray, but they're still there. We call fire, but they're still there.
Unaweza ukadhani kwamba maombi hayafiki.
You may think maybe the prayers not reaching them.
Maombi yanafika, ila kwa sababu ya viapo vyao
The prayers are reaching them. But because of what the oath they taken,
wanashindwa namna ya kuacha.
they can't stop.
Ikiwa ili pepo kwa mfano limetumwa kwenye maisha yako ili uwe maskini,
If the demonic spirit has been sent to you to become a poor,
atahakikisha huyu pepo unakuwa maskini.
it must make sure that you are poor.
Kama pepo lilitumwa ili lilete ugonjwa, litahakikisha maisha yako yote ni magonjwa.
If the demonic has been sent to create this, it will make sure that you are sick.
Kama lilitumwa ili uwe mtu wa madeni,
If it was sent for you to have debt,
pepo litahakikisha unakuwa mtu wa madeni.
it will make sure that you have a debt.
Kama lilitumwa ili usiolewe,
If it was sent for you not to be married,
litahakikisha hata kama unapata ndoa inavunjika.
it will make sure if you have a marriage, it will be broken.
Kama lilitumwa ili usizae, litahakikisha hata kama unapata mimba inatoka.
If it was sent for you not to get a birth, it will make sure if you have a pregnancy, it will go away.
Haya mapepo yapo na yanasumbua watu wengi sana,
These demonic are there and they are very troublesome.
na ndio maana lazima uelewe, unapoona mtu anaombewa leo anapona, halafu kesho au baada ya mwezi anarudiwa na ile hali, lazima ujue kwamba kuna pepo wa kazi maalum
That's why you have to understand. When you see someone being prayed and get healed, and then later on it come back, you must understand there's a spirit of mission
aliyeachiliwa kwenye maisha yako kuhakikisha anaendelea kukutesa.
which was released to you to help you.
Ubaya ni huu kwamba watu wanahisi wakishafunguliwa mapepo yametoka basi wamemaliza.
The bad thing is this. People think when they get Released, okay.
Nataka nikwambie hakuna usalama kama uko nje ya Yesu.
I want to tell you it is not peaceful. If you're outside Jesus, you are peaceful remaining with Jesus.
Usalama wako ni kubaki ndani ya Yesu. Baada ya kufunguliwa, lazima uchukue hatua ya kuanza kumtafuta Mungu na kumjua Mungu binafsi, ili huyu pepo wa kazi maalumu asipate nafasi wala asipate mlango wa kuweza kuingia kwenye maisha yako.
After being released, you must take a step to look for God and know personally. So this special mission will never have a chance. No door will never come for you in your life.
Kama unanielewa sema amina.
If you understand, say amen.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Hata kama kwa mfano kama limepewa ili pepo kama limepewa kazi ya kuleta magonjwa,
It was given a mission to bring disease.
hata ukiombewa ukapona,
Even if we pray and get healed, the sickness will come back.
ugonjwa utarudi tu, mpaka watu itafika sehemu watasema ule ugonjwa wake,
And sometimes people say, this is his sickness.
haya ni matatizo yake.
This is your own problem.
Lakini nataka nikwambie, toka ninasoma Biblia sijawahi kuona sehemu imeandikwa kwamba ugonjwa fulani ni ugonjwa wa mtu.
But I want to tell you, when I read the Bible, I've never seen that this disease of somebody.
Lazima uelewe, magonjwa yote, mikosi yote, mahangaiko yote yanaletwa na shetani.
You must understand all the disease, all the curses, all the problems, they are coming from devil.
Na ndio maana Biblia inasema mwana wa Adamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
And that's what the Bible says. The human being, when he came, so he can destroy all the demonic spirit.
Nami nasema kwa jina la Yesu, kila kazi ya shetani kwenye maisha yako mchana wa leo inakwenda kuharibiwa, inakwenda kuvunjwa.
In Jesus' name, every demonic spirit in you today, I rebuke it. I rebuke it.
Kama ni magonjwa yanakwenda kukuachia, kama ni mikosi inakwenda kukuachia, kama ni mashetani yanakwenda kukuachia.
If it's disease, it's going to release you. It is a curse. It's going to release you. If it's a demonic spirit, they are going to release you.
Kama unaamini sema amina.
If you believe, say amen.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Watu wengi hawajui, ndio maana unaombewa leo, kesho bado
People doesn't know. And that's why they pray for you today and you still sick.
hujamshughulikia vizuri huyu pepo, bado anaishi kwenye maisha yako.
You have never committed yourself. It is still there in your life.
Wakati Yesu ameenda mlimani kufunga siku 40, Biblia inasema mjaribu akamjia, akaleta majaribu unayoyafahamu, akaleta majaribu yote yale, akamwambia Yesu, badilisha jiwe liwe mkate.
When Jesus went to a mountain, 40 days, the Bible said the devil came with different temptations. And they brought all the temptations. And they said, change this stone to become a bread.
Na Yesu akamjibu.
And Jesus said, you have to understand.
Wana wa Mungu lazima uelewe, shetani anaijua Biblia, na tena anajua Biblia zaidi ya Wakristo, kwa sababu alikuwa katika kitengo hicho.
The devil and I know the Bible more than the Christians because he was on that mission.
Shetani anaijua mbingu ilivyo, shetani anaijua nguvu ya Mungu, na ndio maana Biblia inasema shetani ni muongo na ni baba wa uongo.
He knows about heaven. He knows the power of God. And that's what the Bible says. The devil is a liar and is the father of the lies.
Kwa nini? Kwa sababu kila anachokifanya amekiiga kutoka kwa Mungu, bali amekigeuza akakitumia katika njia ambayo sio sahihi.
Why? Because whatever he done was God. He changed it. And they used it in different way.
Yesu akamshinda shetani.
Jesus overcome the devil.
Ukisoma Luka Mtakatifu sura ile ya 4 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 13, ukisoma ule mstari wa 13, Biblia inasema shetani akamwacha kwa muda.
If you look at Luke chapter 4, verse 1 up to 13, verse 13, the Bible says, the devil left him for a time.
Yaani baada ya Yesu kumshinda shetani, shetani akaondoka kwa muda.
When the Jesus overcome the devil, he went for a little bit.
Kwa nini aliondoka kwa muda?
Why did he go for a little bit?
Kwa sababu alijipanga kurudi, na ndio maana vita iliendelea kwa Yesu, na ndio maana kila sehemu walimfuata.
Because he wanted to come back. And that's why the war continued. And that's why everywhere they went,
Lengo walitaka waharibu kile Mungu alichokuwa amekusudia.
they want to destroy what God has impacted.
Nataka nikwambie ukweli, lazima unapopona au lazima unapoendelea kuomba, hata kama umepona leo, hata kama ulipona jana, hata kama utapona kesho, ni lazima uendelee kumtafuta Bwana.
I want to tell you the truth. You must understand. When you keep praying, even if you have been healed, even you are healed yesterday, even if tomorrow, you must continue to look for God.
Ni lazima uendelee kwenye kukaa kwenye mapenzi ya Mungu, kwa sababu uponyaji ni bure, lakini mwenye jukumu ya kulinda uponyaji ni wewe mwenyewe.
You must keep to be in the presence of the Lord. Because the healing is free. But to keep it, it's yourself.
Shetani akamwacha Yesu kwa muda,
The devil left Jesus for a while, and they went.
akaenda kujipanga.
And they went to make a war.
Lakini ashukuriwe Mungu kwamba Yesu siku zote alidumu katika kuyatenda mapenzi ya Bwana, alidumu katika maombi, alidumu katika ibada, alidumu katika kufunga.
And we thank God because Jesus always, he was always doing the will of God. He was in the prayer. He was in the fasting. He was in the fasting.
Si kama Wakristo wa leo, unaweza ukafika sehemu ukajiuliza kwamba kwani Yesu haponyi?
It's not like in today's church. You can ask yourself, why Jesus doesn't heal?
Na kama Yesu anaponya, kwani anarudisha mapepo, anarudisha magonjwa?
And if Jesus heals, why they come back?
Nataka nikujibu hivi, anayerudisha magonjwa sio Yesu, anayerudisha matatizo sio Yesu.
I want to answer you. The one who returned them, it is not Jesus.
Lazima wewe ambaye umetendewa, ni jukumu lako kuhakikisha unalinda hicho ulichokipata.
You must understand. You must protect what you have.
Na ndio maana Biblia inasema Linda sana ulicho nacho, mtu asije akakichukua.
That's what the Bible says. Keep what you have. So someone cannot take it.
Lazima uchukue hatua ya kuanza kumjua Mungu binafsi, kwa sababu haya mapepo yana akili zaidi ya akili za mwanadamu.
You must take a step to start knowing God yourself. Because the devil, they know more than a human being.
Yanajua unawaza nini, yanajua kesho kuna nini, lakini hayatakuwa na nguvu kama ukiendelea kuyatenda mapenzi ya Bwana, kama ukiendelea kuabudu mbele za Bwana, kama ukiendelea kumtafuta Bwana.
They know what you're thinking. They know tomorrow. But they never have a power to keep the will of the Lord. If you keep doing worshiping the Lord, if you keep going to look for God, there's so many things to do.
Yako mambo mengi ya kufanya duniani. Lazima Mungu anapokuponya uendelee kulinda uponyaji.
But if God heals you, keep
Kama unaelewa mwana wa Mungu, sema amina.
say amen.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Na ndiyo maana kila kanisa kuna pepo ambalo liko ndani ya mtu, ambaye huyu mtu makusudi yake ni kuhakikisha huduma zinakufa.
And that's why every church, there's a devil which is in him. And this person intentionally is destroy the ministry.
Watu wengi hawajui.
So many people don't know.
Unapoona makanisa yanakufa, unapoona huduma zinaharibika, unapoona kundi la watu linatawanyika, lazima uelewe ya kwamba katikati yetu kuna mtu ambaye alipewa hiyo kazi ya kwamba hakikisha huduma ile haifiki mbali.
When your church is destroyed, when you see ministry die, when you see a group die, you must understand that in between us, there is somebody who was given a mission that you make sure you destroy the ministry.
Lakini nataka nikwambie, kama mapepo yana kazi maalum, hata sisi watumishi tuna kazi maalum.
And I want to tell you, if the demonic has a special purpose, even us we have a special purpose.
Kazi yetu ni kuhakikisha tunamuita Bwana usiku na mchana, ili mchawi asipate nafasi ndani ya kanisa, hata kama yumo leo.
Our mission is to call God night and day, so the devil can never have a part. Even if he's here today, I want to tell you, the plan, whatever you plan, will never succeed in Jesus' name.
Nataka nikwambie, mipango yako, kila unachokipanga hakitafanikiwa kwa jina la Yesu, kwa sababu tunaye Bwana aliye hai, yeye aliyesema na wapenda wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Because we have the Lord who is alive. He said, I love those who love me, and those who look for me, they will see me.
Nami nimeamua kumtafuta Bwana.
And I decided to look for Jesus.
Nataka nimuone kwenye maisha yangu, nataka nimuone kwenye huduma hii, nataka nione watu wakiokolewa, nataka nione huduma ikikua, nataka niyaone maelfu mahali hapa.
I want to see him in my life. I want to see my ministry. I want to see people be delivered. I want to see the expansion of the ministry. I want to see a thousand of people who have been sent.
Wewe uliyetumwa kajipange upya, hautapata mlango kwa jina la Yesu.
You will never have a door to come in Jesus' name.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mathayo 12
Chapter
mstari 43 hadi 45.
verse 4.
Biblia inasema pepo mchafu mtokapo mtu,
The Bible says, when the devil goes out,
uwaga anapita, anatafuta mahali ambapo hapana maji. Kama ni mtu anauvuka, anaenda sehemu ambapo unatakiwa uelewe mwili wa binadamu ni nyumba. Ni nyumba ambayo inaweza ikakaliwa na shetani na ni nyumba ambayo inaweza ikakaliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema uwaga anakuja anachungulia kuona, je, hii nyumba imesafishwa, ni safi? Usafi wa shetani
the cleanliness of the devil is a dirty for God.
ni uchafu kwa Mungu, lakini uchafu kwa shetani ni usafi kwa Mungu.
But the dirty for devil is a cleanliness for God.
Ndio maana anaposema akija anaangalia, je, nyumba yangu imefagiliwa?
When he comes, he sees, is my house clean?
Maana yake maombi hamna tena, ibada hamna tena, neno hamna tena, utakatifu hamna tena.
That means there's no prayer, there's no worship, there's no word, there's no holiness.
Biblia inasema uwaga anaenda anachukua mapepo mengi, anakodi mapepo mengine
The Bible says it goes, take the other demonics,
maovu saba, maovu zaidi ya lile pepo, yanajipanga, kwa sababu wakati umemkimbia shetani ulikuwa unasema nakuchoma nakuchoma, na kweli unapoomba hapa sio kwamba wachomi, wanachomwa kweli kweli.
very powerful demonics. When you pray, they get destroyed.
Kwa hiyo Biblia inasema mapepo yale waga yanarudi.
And the Bible says that they go and come back.
Yakisharudi, hali ya pili ya mtu yule waga ni mbaya kuliko ile ya kwanza.
When they come back, the situation of the person, it becomes very bad, even more than once.
Pepo wa kazi maalum
It's a special mission, demonic spirit.
hakuachi mpaka umekufa.
It will never leave you until you die.
Atakufanya uwe maskini mpaka unakufa.
It will make you poor until you die.
Atakufanya uwe tasa mpaka unakufa.
It will make you have no baby until you die.
Atakufanya uwe ni mtu wa magonjwa mpaka unakufa.
It will make you sick until you die.
Atakufanya una amani mpaka unakufa.
It will make you not have a peace.
Atakufanya uolewi mpaka unakufa.
It will make you not having a husband until you die.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Sema Bwana Yesu nisaidie.
Say, Lord, help me.
Mwambie Bwana Yesu nisaidie.
Say, Lord, help me.
Kwenye Biblia tunamuona mtu mmoja aliyekuwa na mapepo.
In the Bible, we see somebody who had a demonic spirit.
Alikuwa anakaa makaburini.
He used to sit on the burial place.
Anakaa makaburini pale.
He used to stay there.
Akishakaa makaburini,
And when he stayed there,
Biblia inasema anazuia njia.
He could just make obstacle of the way.
Wengi sana wanasema wanataka kumuita Mgerasi.
And some people says
Wanataka anaitwa Mgerasi.
he called him glass.
Aliyekuwa na pepo wengi Yesu aliwaamuru wakaenda wakawavaa nguruwe.
He had so many demonic spirits.
Ukisoma story kwenye Mathayo sura ya 8
If you read this story in Matthew chapter 8, verse 28 up to 29,
mstari wa 28 hadi 29. Biblia inasema Yesu yale mapepo alipomuona Yesu
the Bible says when a demonic spirit saw Jesus and they make noise,
yakapiga kelele, yakasema tuna nini nawe mwana wa Mungu?
and it says, what do I have with you, Jesus?
Mbona unakuja kutuondoa kabla ya wakati?
Why have you come to destroy before time?
Kumbe alikuwa amepewa muda kwamba kaa kwa huyu mtu kwa muda fulani.
So they know the time, about the time.
Hem, tusomee Biblia ya kisasa, Kiswahili cha kisasa.
Let's go read the Bible.
8:29, 8:29 Mathayo.
8:28, Matthew.
Aha.
Walipofika ng'ambo katika nchi ya
Walipofika ng'ambo katika nchi,
watu wawili waliopagawa na pepo walitoka makaburini, nao wakakutana naye.
watu wawili waliopagawa na pepo walitoka makaburini, nao wakakutana naye.
Watu hao walikuwa wakali mno kiasi kwamba hakuna mtu aliyeweza kupita njia.
Watu hao walikuwa wakali mno kiasi kwamba hakuna aliyeweza kupita katika njia ile.
Wakapiga kelele, "Una nini nasi, mwana wa Mungu?
Wakapiga kelele, tuna nini nasi mwana wa Mungu?
Umekuja hasa kututesa kabla ya wakati?"
Umekuja sasa kututesa. Mathayo anasema kabla ya muhula. Muhula maana yake wakati, Kiswahili cha kisasa.
Matthew said, before time.
Maana yake pepo lilikuwa limepewa wakati kwamba kaa ndani ya mtu kwa wakati fulani.
The demonic power had a mission on a time.
Na ndivyo ilivyo kwa watu wengi.
And that's what it is for many people.
Na kufundisha haya ili uelewe, unapopambana ujue unapambana na adui ya aina gani.
I'm teaching you so you can understand. When you overcome, you overcome with something.
Kwa sababu ni hatari, una vita kubwa, unatumia njia nyepesi kukabiliana na hiyo vita.
You have a very strong war and you use simple method.
Na watu wengi nimeshawaona wana vita kali, lakini wanatumia njia nyepesi.
And I see so many people, they use a different way.
Shetani sio mwepesi kama unavyodhani.
A devil is not easy like you think.
Shetani ana nguvu, Biblia inasema.
He's very powerful, the Bible says.
Lakini Biblia inatutia moyo, inasema Yesu ana nguvu zaidi.
But the Bible says Jesus is more than powerful.
Lakini shetani ana nguvu.
But the devil is also powerful.
Ili kumshinda lazima na wewe uwe mwenye nguvu.
In order to overcome him, you must also have a power.
Lazima uwe na mwenye nguvu ambaye ni Yesu aliye hai.
You must have someone with the power who is Jesus, who is alive.
Wana wa Mungu lazima tujitambue, tuanze kumtafuta Mungu aliye hai.
People of God, we must understand ourselves to look for God who's alive.
Matatizo duniani yapo na kila siku yanatokea, lakini kitakachokufanya ushinde ni kuwa na roho ya mwendelezo ya kumtafuta Mungu.
The problem on earth are there, and every day they are rising. But to overcome, you must have a sustainable spirit to look for God.
Sema amina tena.
Say amen.
Sema amina tena.
Say amen.
Mwambie mwenzako pepo wa kazi maalum.
Tell your neighbor, a special mission spirit.
Pepo wa kazi maalum anaweza akatumwa hata kwenye nyumba yako.
A special mission spirit can be sent to your house.
Unaweza ukapokea mtu kumbe ni pepo wa kazi maalum.
You can welcome somebody who is a demonic spirit.
Kwa mfano Samson alimpokea Delila.
For instance, Samson received Delilah.
Sasa hivi waambie vijana waliopita hawa wataarabu wana moto wa Mungu, hawa ambao wamepita sasa hizi. Waambie wasilete mzaha. Msikitini unaweza ukapita hivi, hao wana akili. Samson
Samson
alimkaribisha Delila.
welcomed Delilah.
Kumbe asijue Delila ana kazi maalum.
And they never knew that Delilah had a special mission.
Anamwambia na I love you, I love you Samson.
He said, nakupenda sana Samson.
I love you sweetheart.
Nakupenda sana mpenzi.
I feel to die because of you.
Najisikia kufa kwa ajili yako.
I can't survive without you.
Siwezi kuishi bila wewe.
Because you are my oxygen.
Kwa sababu wewe ni hewa yangu.
Because you are my everything.
Kwa sababu wewe ni kila kitu kwangu.
Bila kukuona napata shida kupumua.
Without seeing you, I can't even breathe.
Samson akaanza kulainika.
And Samson said, being soft.
Samson akaanza kuingia kwenye njia.
And they said, went to the other way.
Kumbe Delila ndani yake kana kazi maalum ya kuhakikisha anajua nguvu za Samsoni zinatoka wapi.
The Delilah had a special mission to make sure she knows the power of Samson where it comes from.
Kwa sababu Samsoni angefika hapa, hizi nguzo alikuwa tu anavunja kachanga anavunja, yaani kanisa zima alikuwa analiezua bila kuwa na chuma chochote.
Because Samson he had a very powerful man.
Wakatafuta kujua siri ikashindikana.
They want to know the secret and they never knew.
Wakachanga fedha vipande fulani,
They made contribution with money.
wakampa Delila, wakasema Delila, nenda utupelelezee nguvu za
And they gave it to Delilah. And they said, Delilah, Hallelujah.
Na ndio maana nakushauri usiwe mwepesi wa kuamini mtu.
And that's why don't just be easy to believe somebody.
Jiamini wewe na Mungu wako wa mbinguni aliye hai.
Believe yourself with God.
Maana binadamu ni binadamu tu.
Because a human being is a human being.
Anaweza akawa ni pepo wa kazi maalum ametumwa kwenye maisha yako.
Can be a special mission spirit.
Na baada ya kutimiza hiyo, Bwana asifiwe.
Amen.
Samsoni akasema, nimepata isema.
And Samson said, yes, this is a beautiful one.
Huyu ndiye mwanamke.
This is a woman.
Wakaanza mahusiano.
And they started a relationship.
Wakaenda.
And they went.
Kila siku mwanamke anamwambia Samsoni.
Delilah was like, how do we do so we can lose the power?
Samsoni akawa anamdanganya, anamwambia nikifungwa nywele zangu nitakuwa binadamu wa kawaida.
And Samson was like, if you close my hair, I will be another human being.
Nisikilize nikwambie, mtu aliyeokoka, mtu mwenye Yesu sio binadamu wa kawaida.
Listen to me. Somebody who said, somebody with Jesus is not a normal human being.
Hata wewe kama umempa Yesu maisha, wewe sio binadamu wa kawaida.
Even if you give life to Jesus, you're not a normal person.
Kwa sababu wewe ni hatari kwa mizimu ya kwenu.
Because you are dangerous.
Wewe ni hatari kwa wachawi wa mtaa.
You are dangerous to the witches.
Wewe ni hatari kwa mapepo.
You are dangerous to the demonic spirit.
Akasema unawezaje ukafungwa ukawa kama mwanadamu wa kawaida?
And he said, how can I enclose you as you can be like another human being?
Samsoni akamdanganya kwa muda.
And Samson made lies in a time.
Lakini nataka nikwambie, shetani kama anakutafuta waga choki.
And I'm telling you, if the devil is looking for you, never get tired.
Ndio maana hata Biblia inasema imetupasa kumuomba Mungu siku zote bila kukata tamaa.
And that's what the Bible says, we have to pray every day without ceasing.
Ukisoma kitabu cha Luka Mtakatifu 18 mstari wa kwanza.
If you look Luke chapter 18 verse 1.
Lazima tumuombe Mungu kwa sababu hatujui shetani atatoka wapi na atapitia wapi.
We must pray because we don't know where the devil will come from.
Unaweza ukajiona salama, kumbe hauko salama.
You may think you are okay, but you're not safe.
Samsoni anaona amependwa, yupo kwenye mapenzi mazito, kumbe ndilo kaburi lake, anatafutwa roho yake yeye bila kujua.
And Samson thought maybe he is in love, but he was not in love.
Siku moja Delila akamwambia Samsoni,
And one day Delilah said to Samson,
ukisoma kile kitabu cha Waamuzi nadhani sura ya 16, utasoma kwa wakati wako sura yote nzima.
if you read that in the Bible, the whole chapter, the Judges, chapter 16, you can read the whole chapter.
Judge chapter 16, utasoma sura nzima. Delila akamwambia Samsoni, mara zote umenidanganya.
And Delilah said, every day you lie to me.
Samsoni, unipendi.
You don't love me.
Kama ungekuwa unanipenda ungeniambia siri za nguvu yako.
If you loved me, you could have told me the secret of your power.
Samsoni akaona hapana, nisije nikamkosa huyu mwanamke asijue kwamba ametumwa kwake.
And Samson said, I can't lose this woman. I must say the truth.
Ndio maana wakati unaolewa, unaoa,
And that's why when you got married,
kijana ambaye hujaoa, hujaolewa, ni muhimu sana ukamwomba Bwana.
someone who is not yet married, it is very important to pray.
Maana shetani kama alikutafuta akakukosa, anaweza akapita akakuletea mume au mke.
Because if the devil is looking for you, he can bring you a wife or your husband.
Wewe tu unaishia kuangalia macho ya glory, kumbe hayo macho ndio pepo la kazi maalum.
And you can just watch on the eyes, and that eyes is just a spirit.
Wewe tu unaishia kuangalia kwamba ana umbo namba 8 namba 7, kumbe shetani tayari ameshakutengenezea mlango wa kwenda kukubana.
And you can just watch on the figure, and the devil has a way of that.
Na ndio maana watu wengi kwenye ndoa wanalia sasa,
That's why so many people in marriage are crying.
hawana amani na ndoa zao.
They have no peace with their marriage.
Biblia inasema Samsoni akaamua ampe siri.
The Bible says that Samson decided to give a secret.
Akamwambia Delila, mpenzi wangu.
And he said, Delilah, my love.
Akamwambia Delila, mpenzi wangu, toka nizaliwe wembe hujawahi kupita kichwani.
He said, Delilah, my love. Even since I was born, I have never had a lace on my hair.
Nikinyolewa nywele tu mimi ni binadamu wa kawaida.
If you take out my hair, I am another human being.
Biblia inasema Delila alipoona kwamba amejua siri,
The Bible said when Delilah knew the secret, he went and said to Samson.
akambembeleza Samsoni. Samsoni akalala usingizi, akanyoa nywele, akawaita wale vijana waliokuwa wanamuotea.
And Samson went to sleep. And he took out the hair. And he called those young guys who were there.
Wale vijana wakawaita Wafilisti, maana ni mtu ambaye amewatesa muda mrefu.
And they called the Philistines because they have been persecuting them.
Siku hiyo kazi ya Delila ikakamilika.
And that day the mission was accomplished.
Biblia inasema walipofika malangoni, Delila akamwamsha kama siku zote, akamwambia Samsoni, inuka, Wafilisti wanakuja.
The Bible says, when they went there at the door, Delilah woke him up. And they said, Samson, wake up, wake up.
Biblia inasema Samsoni akainuka, akatoka nje, akajinyoosha kama siku zote, lakini aliposhika hivi akaona hakuna nywele.
And Samson wake up. And they started to do like normal thing. But he touched the hair, he didn't see the hair.
Biblia inasema kujua kama Mungu alikuwa amemwacha.
The Bible said he didn't know that God had left him.
Wakamshughulikia vizuri sana, wakamtoboa toboa macho, wakaanza kumbebesha mizigo, akaanza kuwa anabeba mizigo ya ngano.
And they worked on him so much. And they took out his eyes. And he started bearing the cargoes. And there was a cargo man.
Lakini Mungu ni wa rehema.
And God is graceful.
Biblia inasema pamoja na kwamba Delila aliyafanya yote, lakini nywele zilipoanza kuota, Biblia Sema
The Bible says, Delilah did all this. But when the hair started coming out again,
The Bible says, Samson started getting strength.
Samsoni akaanza kupata nguvu. Nami nakuombea kwa jina la Yesu.
And I pray in Jesus' name.
Yawezekana wamekunyoa nywele, nywele maana yake ni nguvu.
Maybe they took out your hair. The hair means the power.
Yawezekana shetani amechukua nguvu yako, lakini leo nywele ziote tena kwa jina la Yesu.
The devil took your power. But today your hair may be again.
Nasema nywele ziote tena kwa jina la Yesu.
May the hair come back again in Jesus' name.
Nguvu yako irejee tena kwa jina la Yesu.
May your power come back again in Jesus' name.
Biblia inasema Samsoni akaanza kuota nywele, japokuwa amemtoboa macho aone.
The Bible says, Samson said, gain the hair. Although they took the hair out, and they say, take me to the...
Akamwambia kijana, naomba unipeleke kwenye nguzo. Siku hiyo ilikuwa ni sherehe ya Wafilisti, walikuwa wanafanya sherehe kwa mungu wao Dagoni, wameweka lisanamu wanasherekea, wanamtoa nje Samsoni kumdhalilisha.
It was a celebration. They had an Arab celebration for Dagon. And they took something. And they took him out.
Lakini Mungu akamrehemu Samsoni, akarejesha nguvu.
But God received him and took the power out.
Biblia inasema ya kwamba adui zangu msinicheke, nijapoanguka mara saba nitainuka tena.
The Bible says, enemies should not cry me. When I fall down 7 times, I raise up again.
Nami natangaza kwa jina la Yesu, inuka tena.
And I proclaim today in Jesus' name, raise up again, although you
Hata kama ulianguka, inuka usonge kwa jina la Yesu.
go ahead in Jesus' name.
Inuka tena mama, inuka tena kijana, haijalishi umeteswa mara ngapi.
Go forward, mother. Go forward, young man. Doesn't matter how many I say, wake up!
Inuka kwa jina la Yesu, inuka kwa damu ya Yesu.
Wake up in Jesus' name. Wake up in the blood of Jesus.
Samsoni akaenda kwenye nguzo, akamwambia kwenye nafsi yako.
And Samson went and said, the head, heal yourself.
Biblia inasema akaanza kuzitikisha, maana nguvu zilikuwa zimerudi, watu wote wakaangamia.
And Samson started moving. And the power was there. And all people were dying.
Biblia inasema siku ya kifo cha Samsoni watu waliokufa walikuwa ni wengi kuliko enzi za uhai wake.
And when the death of Samson, people were so many, even more than when he was alive.
Na Biblia yangu inaniambia utukufu wa pili wa nyumba hii utakuwa mkubwa kuliko wa kwanza.
The Bible says, the glory was second will be more than the first.
Yesu, nasema inuka tena kwa jina la Yesu.
Wake up again, Jesus' name. I said, wake up again, Jesus' name.
Nasema inuka tena kwa jina la Yesu.
I said, wake up again, Jesus' name.
Pokea utukufu wa Bwana kwa damu ya Yesu.
In the glory of God today, receive the power in Jesus' name.
Pokea nguvu tena kwa jina la Yesu. Rakabashakarabusia.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu tuwe macho kwa jina la Yesu, kwa sababu shetani ameingia ndani ya wanadamu.
You must be watched for Jesus' name. Because the devil in the human being.
Usimuone kama binadamu, lazima Mungu akupe macho uone.
Don't just see like a normal human being. You must see the spiritual eyes.
Si kila mtu anafaa kuwa rafiki yako, si kila mtu akushirikisha mambo yako.
Not everybody is your friend. Not everybody you can take the secret.
Ni bora tu usiwe na mtu akumshirikisha mambo, bali ukabaki na Mungu ukamshirikisha, maana mwanadamu ni mwanadamu tu.
It's better to be quiet. Just be with God himself. Because the human beings are human.
Samsoni akamwamini Delila, Delila akasababisha Samsoni wakamdhalilisha Mungu wao, wakatoboa macho yake, lakini Mungu akamrehemu.
Samson believed in Delilah. Delilah caused Samson. And they went against God and took out the ears. But Jesus forgave them.
Pamoja na kwamba alikuwa haoni, lakini hawakuchukua nguvu.
Although he didn't see, but they never took out the power.
Nasi mchana wa leo tunayo kazi moja ya kuliambia hili pepo la kazi maalumu na watu maalumu waliotumwa kwenye maisha yetu kinyume na mapenzi ya Bwana.
And even today, we have one mission to tell this demonic spirit of the special mission and the people who is sent in your life against the will of God.
Tutakwenda kuamuru mchana wa leo, na uachilie hatima zetu, na uachilie maisha yetu, na uachilie ndoa zetu, na uachilie afya zetu, na uachilie uchumi wetu.
We will see today. I release, I release, I release our marriage, I release our health, I release our economy.
Lazima tuyapishe haya mapepo na yataondoka, ninao uhakika kwa nguvu ya Mungu aliye hai, by power, by force, by fire.
We must tell them they will go in Jesus' name. By the power of God, by power, kwa nguvu, kwa uwezo.
Lazima kwa jina la Yesu ubaki kuwa huru kwa damu ya Yesu.
In Jesus' name. You must be free in Jesus' name.
Inuka kwa miguu yako.
Stand up in your head.
Wewe uketiye juu ya vyote,
Sifa hizi zifike kitini kwako, wimbo huu
ukawe
manukato.
wewe Bwana
Wewe
uketiye juu. Kwa kuleta vifaa vya meza Bwana
sifa hizi
hizi zifike zaidi kitini chako, lete vifaa vya meza Bwana, ukawe
manukato.
wewe ni niko, wewe ni niko ambaye niko umeijale. Ndio Usiangalie muda kwa sababu hiki ni cha muhimu sana.
Then look at the time because this is very important.
Tukishashiriki meza ya Bwana,
After eating the table of the Lord,
wale wote ambao wamekuja na sadaka maalum, kwa sababu kuna watu wana sadaka maalum,
all those with a special offering,
lakini hata wewe ambaye utajisikia kushika sadaka ili kuisogelea madhabahu,
even you who want to come in the tabernacle
kumwambia Mungu, naomba ili pepo ambalo linakaa kwenye maisha yangu la kazi maalum halitaki kuniachia, liniachie.
to tell God that this is special mission spirit to leave, you will come here in front after the table of the Lord.
Utakuja mbele, utasimama hapa baada ya kushiriki meza ya Bwana. Utakuja na sadaka yako, utasimama mahali hapa.
After the Holy Communion, just come forward.
Kisha tutakwenda kuomba wote kwa pamoja, wenye sadaka na wasiokuwa na sadaka.
Then we pray. Those with the offering,
Kuna maombi nitakuongoza kwa dakika chache,
I will pray with you for a few minutes.
maombi ya moto, na Mungu atakuweka huru.
A special fire prayer. And God will set you free.
Kama unanielewa sema amen.
If you understand, say amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Pia kama uko tayari kushiriki meza ya Bwana,
But also, if you are ready to come, you can come forward.
ninaomba usogee haraka, usogee haraka, panga mistari haraka ili tuende kwenye zoezi.
You can come forward and make arrangements so we can keep going.
Tufanye haraka wanaoshiriki meza ya Bwana.
That's do quickly. Those who want to participate in the Holy Communion, make quick.
Manukato,
Manukato, manukato, manukato, manukato, manukato, manukato, manukato, manukato.
manukato.
Wewe uketie juu ya vyote
Tunaoshiriki tufanye haraka, alafu wengine tunatulia kabisa, tunasubiri ile hatua ya maombi ya pili.
and the rest will wait.
Wakati huo umekaa, huo unamtafakari Mungu.
When
Usikae tu kama ambaye uko klabuni na kunywa bia, bali ukae kama mtu ambaye upo kanisani na unakusudia kumuona Mungu.
you are seated, just meditate on God.
Mikate imekuwa michache, tumeikata kwa sababu tulisahau, na yule anayeuzaga Kariakoo Jumapili hafanyi kazi kwa sababu yeye ni Msabato. Jumamosi hafanyi kazi kwa sababu yeye ni Msabato. Bwana asifiwe.
Amen.
Naomba kwa haraka haraka sasa tupite haraka. Nadhani mtu mmoja angenawa hapo. Yes, no. Wait, wait, wait. Naomba toa hii. Aya, toa, fungua, funua. Fungua. Aya. Mmoja shika hii hapa, shika hii. Fanya haraka. Unapita, unapita, unawapa, lakini ukimpa mtu usinywe, usinywe, kwa sababu wengine mna kiu ya gongo. Ukishangaa umeshakunywa.
That's when you are given, just hold your hand.
Usinywe. Kinga mkono wako, unapopewa unachukua, usile wala usinywe.
When you are given, just hold it.
Usile wala usinywe.
Don't eat and don't drink. Just hold your hand.
Shika kama ulivyokuwa unashika ukiwa kule.
It's not a sin.
Watoto wadogo washiriki.
Unaweza, unaweza, unaweza Yesu. Unaweza, unaweza Yesu, unaweza. Unaweza, unaweza Yesu.
Unaweza. Usile, usile, usile. Tulia. Unaweza Baba.
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana.
Imba wewe,
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu.
wewe ni Mungu wetu. Imba wewe, wewe
Ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
ni Mungu wetu, unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana.
wewe unaweza Baba,
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza
weza.
unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza.
Wameisha, wameisha. Kama hujapokea rudisha mkono wako. Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Imba unaweza, Vyao vigumu mpaka
Unaweza, unaweza Bwana.
uvitindue na nini? Uvitindue na tindo, maana anasema usile, yaani ameshakula na kiu sijui ya nini. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa dakika moja kabla ya kusema chochote,
For 1 minute before I say something,
anza kujitakasa, mwambie Mungu naposhiriki hili. Inawezekana kuna mateso, lakini mwambie Mungu na mimi nikishiriki hii mimi nakwenda kuwa huru.
ask forgiveness. Tell God.
Emu anza kusema ndani yako wakati wanaendelea kusema anaweza Bwana. Anza kusema ndani yako.
Just say something.
Sema ndani yako, mwambie Mungu nisaidie.
Say in your heart. Tell God to help you.
Rapa pa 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 pa. Yanda na masakata raba kairaba koleba. Yanda na mashakata paraba. Kantaraba sakata paraba kaitaraba. Rimakataraba sandarababa.
Mungu wetu, Mungu unayeweza.
Yakata paraba sandaraba. Rikata karaba kairaba kaita. Yanda na makata sakata pa. Yanda makataraba. Yesu aliye hai. Asante Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Usiku ule aliutoa mkate, akaumega, akawapa wafuasi wake,
The night he took the bread and he got it and took it to his disciples
akawaambia, kuleni mkate huu
and said, "Eat this bread
kama mwili wangu Kristo.
as my body."
Unaweza kaa.
You can eat.
Baada ya alikitoa kikombe akasema, hii ni damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wote.
After eating, he took the cup and said, "This is my blood of the covenant. It was shed for you and for all.
Kwa ukumbusho wangu fanyeni hivi.
For the remembrance, do it."
Kula.
You can eat and drink.
Baada ya kula sasa
After eating and the drink,
utakula tu alafu utakunywa baadaye.
you can drink later.
Kama umechukua vikombe sasa, unaanza kumshukuru Mungu hapo ulipo, unamwambia Mungu asante kwa uzima, asante kwa baraka. Chukua vikombe haraka sana.
Take a cup and just thanking God and say, "Thank you for life.
Anza kumshukuru Bwana aliye hai.
Thank the Lord for your life.
Yesu afunguaye.
Jesus will release people. Thank you, Lord. Thank you, Jesus."
Anza kumshukuru Bwana.
Thanking God.
Mwambie pepo wa kazi maalum huna nafasi tena.
Special mission spirit
Nimeshiriki damu na mwili wa Yesu.
I have received the blood and the blood of Jesus.
Mwambie Bwana niko huru kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
I am free in Jesus' name. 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 In Jesus' name.
Nasema funguka.
In Jesus' name. Oh, hallelujah.
Nasema kuna vitu vinafunguka.
In Jesus' name.
Kuna watu wanafunguka.
Now people are being released.
Kuna watu wanafunguka.
Now people are being released.
Kuna watu wanafunguka.
Now people are being released.
Kuna watu wanafunguka.
People are being released.
Kuna watu wanafunguka.
People are being released.
Huyu anafunguka.
Now.
Kama tumefanya jambo mtu hajasikia, muache tu, tuendelee na maombi.
Let's continue the prayer.
Sema Bwana Yesu, najitenga, najitenga na kila roho anayeng'ang'ana kwenye maisha yangu.
Say, the Lord, I leave myself. I love myself. I separate myself with the spirit in my life.
Anza kujitenga kwa dakika, anza kujitenga dakika.
Start to separate yourself. Separate yourself in Jesus' name. Fire, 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 fire. Fire, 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 fire. Fire, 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 fire. Fire, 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 fire. Fire, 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 fire. Fire, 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 fire. Fire.
Huyo mama anaimba.
Fire, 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 fire. In Jesus' name. Fire, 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 fire. Power of the Lord, the power of the Lord, power of the Lord, power of the Lord, the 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 power of the Lord. Fire, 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 fire. In Jesus' name.
Kama kuna mtu ana sadaka anataka kuja mbele ya madhabahu, njoo.
If someone has an offering, you want to come, come, come.
Fanya haraka, huu ndio muda. Chukua sadaka yako, njoo.
Come forward.
Rika baba baba baba. Kuna kitu unakiona kabisa kwamba kinazuia maisha yako.
There's something I see in the spirit. It is rebuking your life.
Unataka ukilete madhabahuni.
You need to bring the offering.
Chukua sadaka yako, njoo.
Come.
Endelea kuomba kwa jina la Yesu.
Keep praying.
Rapa pa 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 pa.
In Jesus' name. In Jesus' name.
Rapa pa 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 pa.
In Jesus' name.
Rapa pa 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 pa.
In the mighty name of Jesus.
Rapa pa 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 pa. Moto moto moto.
In Jesus' name.
Moto moto moto.
In Jesus' name.
Moto moto moto.
In Jesus' name.
Moto moto moto.
Fire.
Moto moto moto.
Fire.
Moto moto moto.
Fire. Fire. Fire.
Chukua sadaka yako njoo, chukua sadaka yako njoo.
In Jesus' name.
Chukua sadaka yako njoo.
In Jesus' name. In Jesus' name.
Simama, simama, simama.
In Jesus' name.
Huyu sogeza huyu. Sasa hivi sogeza huyu.
In Jesus' name.
Sogeza huyu.
In the mighty name of Jesus.
Inua, inua sadaka yako.
In the name of Jesus.
Ya kusema na Bwana.
In the name of Jesus.
Inua sadaka yako, kuna nguvu ya ajabu inapita leo.
This is the offering.
Kuna nguvu ya ajabu inapita.
In Jesus' name.
Funika watu, close your eyes.
In the mighty name of Jesus.
Rika pa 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 pa.
In the name of Jesus.
Rika pa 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 pa.
Fire, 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 fire.
Rika pa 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 pa. Rika pa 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 pa.
Fire, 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 fire.
Rika pa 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 pa. Rika pa pa pa. Rika pa pa pa.
Fire, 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 fire,
Moto unapita. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila kitu sugu kilichokamata maisha yao Bwana, kimekamata maisha yao, maisha yao, maisha yao, maisha yao, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hata wewe endelea kuomba huko, endelea kupiga maombi. Unafunguka leo, unafunguka leo, unafunguka leo, unafunguka leo, unafunguka leo. Funguka, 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 funguka. Mizimu, mizimu, mizimu inapigwa, mizimu inapigwa, mizimu inapigwa, mizimu inaachia, mizimu inaachia, mizimu inaachia, mizimu inaachia, mizimu inaachia, mizimu toka, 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 toka. Mizimu inapigwa, mizimu inachoma moto, mizimu inachoma moto, mizimu inachoma moto, mapepo yanachoma moto, mapepo yanachoma moto, ya kazi maalum yanapigwa, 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 pigwa, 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 pigwa. Saidia watu, moto unaanza kuchemuka, moto unaanza kuchemuka, moto unaanza kuchemuka. Moto unaanza kuchemka, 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 moto unaanza kuchemka. Wewe ambaye, wewe ambaye, wewe ambaye, wewe ambaye, wewe ambaye umefunga, nasema fungua, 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 fungua haraka.
Fire, fire, fire. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Kwa jina la Yesu.
Endelea kuomba.
Kwa jina la Yesu.
Moto, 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 moto.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Fire, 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 fire,
Uliyekamata kijana huyo, toka, Achilia.
In the name of Jesus.
Mwachia Melvin kwa jina la Yesu.
Leave him.
Toka.
Leave him now.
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 Fire.
Leave him now.
Fire.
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 Fire. In the name of Jesus.
Achia.
In Jesus' name.
Achia.
In Jesus' name.
Toka.
In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name.
Toka.
In Jesus' name.
Toka. Toka.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. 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 In Jesus' name.
Inua, inua sadaka yako juu.
In the name of Jesus.
Inua sadaka yako. Inua juu, inua juu. Inua juu, inua juu. Kuna malaika wa utisho anapita.
Angels here.
Kuna malaika wa utisho anapita.
Angels here.
Kuna malaika wa utisho anapita.
There's a special It's coming.
Anapita. Anapita.
It's coming.
Anapita.
It's coming.
Anakutoa.
It's coming now.
Anakutoa kwenye hilo gereza.
Releasing you. Releasing from Releasing you.
Anakutoa. Anakutoa.
Releasing you.
Nami nasema toka.
Say. Now.
Toka.
Now.
Toka.
Take out.
Toka.
Get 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 out.
Toka. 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 Nakutoa, nakutoa, nakutoa ulipokamatwa, nakutoa kwa jina la Yesu, nakutoa, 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 nakutoa mama, nakutoa mama, weka huru, weka huru, weka huru, weka huru, weka huru, weka huru hivyo vitu vya kwenu vinavyokusumbua, toka, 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 achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, toka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Fire. Fire.
Rapa pa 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 pa. Rapa pa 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 pa. Rapa pa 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 pa. Mateso leo unakoma. Mateso leo unakoma. Mateso leo unakoma. Mateso leo unakoma. Mateso nakukomesha, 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 nakukomesha. Moja, mbili, tatu. Go!
Go.
Out!
Go. Go.
Out!
Leave. Leave.
Out!
Leave.
Umo.
Leave.
Umo.
Leave.
Come out!
Leave. Leave.
Pass!
Leave. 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 Leave.
Fire!
Leave. Leave. Now. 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 Fire. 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 In Jesus' name. In the mighty name of Jesus.
Kuanzia sasa nafuta kila mashtaka yote kwa jina la Yesu na kutenga na hiyo roho ya bibi.
In the mighty name of Jesus. In Jesus' name.
Toka kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. In Jesus'
Pokea neema kwa damu ya Yesu. Pokea neema.
In the name of Jesus.
Toka.
Leave.
Toka.
Leave.
Toka.
Leave. Leave.
Kile unachong'ang'ania na kiondoa kwa jina la Yesu.
Leave.
Haya, toa. Toa kila kitu.
Now.
Toa.
Now. In Jesus' name.
Mwachie mtoto wake.
Now.
Mwachie.
Leave.
Melvin yuko wapi?
Leave.
Njoo. Njoo.
Leave.
Njoo. Mwachie. Shika babako mkono.
Now. Now. Fire.
Haya, mwachie.
Fire.
Mwachie.
In Jesus' name.
Funika macho nayo. Huu ndio mwisho wako. Huu ndio mwisho wako.
Today is your end.
Huu ndio mwisho wako.
Today is your end.
Huu ndio mwisho wako.
In Jesus' name.
Huu ndio mwisho wako.
It's your end. It's your end.
Utaki. Utaki kwenda.
It's your end.
Utaki kwenda.
It's your end.
Utaki kwenda.
It's your end.
Eh?
You will live.
Utaki kwenda.
You will live.
Eh? Naiendake. Naiendake. Gabe kwenda. Naiendake. Gabe kwenda. Tata shuro. Oa.
In Jesus' name.
Oa tata shuro.
In Jesus' name.
Eh? Mwachie. Moto. Moto. Moto, moto, moto. Moto, moto, moto.
Fire.
Mwachie. Piga kelele utoke.
Fire.
Nasema mwachie.
Fire.
Moto, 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 moto.
Fire. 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 Fire.
Toka mwachie.
Fire.
Mtaisha ugende.
Fire.
Mtaisha.
In Jesus' name.
Wayanga.
In Jesus' name.
No mtaishura. No mtaishura. No mtaishura.
In Jesus' name.
Omuliro. Omuliro. Moto, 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 moto.
Fire. Fire.
Mwachie leo, mwachie leo, mwachie leo, mwachie leo.
Fire. Fire.
Ewe pepo, ewe pepo, wa kazi maalum uliyetumwa ndani yake, toka, toka, toka.
Fire. Fire. Leave. Leave.
Mtaisha ugende.
Leave.
Mtaisha ugende.
Now.
Mtaisha ugende.
Now.
Go.
Now.
Ogende. Ogende. Ogende.
Now. Now. Now.
Ogende.
Now. Now.
Aya, Mtaisha.
In Jesus' name.
Wawe. Ukamkuraka. Ukamkuraka. Eh? Ukamwika. Eh? Kikale kyanyu. Mtaishura shome bwana. Mtaishura shome.
Mtaishura shome.
Wait, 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 wait.
Mtaishure. 1, 2, 3.
Fire!
Mtaishure.
Fire!
Ugende.
Fire!
Nenda.
Fire!
Toka kwa Toka.
In Jesus' name.
Toka.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Natuma moto.
I send fire.
Natuma moto.
I send fire.
Natuma moto.
I send fire.
Moto.
I send fire.
Moto. Moto. Moto.
Fire.
Napasua.
Fire.
Napasua. Napasua. Hiyo ngome mlioweka juu ya kijana huyu.
Fire. Fire.
Hiyo ngome mlioweka juu ya kijana huyu ili asisome.
Fire. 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 Fire.
Kwa jina la Yesu. Hiyo ngome inapigwa, inapasuka, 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 pasuka, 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 pasuka kwa jina la Yesu.
Fire.
Na kushinda ewe adui kwa damu ya Yesu.
In Jesus' name. In Jesus' name.
Toka, toka juu ya mtoto huyu, toka naye kwa damu ya Yesu. Mwachie asome, mwachie asome, mwachie asome kwa damu ya Yesu.
Fire! In Jesus' name.
Utaishu. Nashoma taushomo. Eh?
In Jesus' name.
Nashoma taushomo.
In Jesus' name.
Eh?
In the mighty name of Jesus.
Nashoma taushomo. Eh?
In Jesus' name.
Nashoma taushomo. Eh?
Today.
Ogende.
Today.
Ogende.
Today.
Nagiraki.
Today.
Nagiraki.
Today. Today.
Nakuita.
Today.
Nomtashoto mtasho.
In Jesus'
Nomtashoto mtasho.
Thank you, Father.
Eh? Moto, moto.
Lord. Fire.
Kama nimekuambia weka sadaka yako hapo madhabahuni.
Fire. Fire.
Moto.
Fire.
Nomtashoto mtasho.
Fire.
Nomtashoto mtasho.
Fire.
Eh?
In Jesus' name.
Ugende.
In Jesus' name.
Moto, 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 moto. Piga kelele aga, piga kelele aga, piga kelele aga, piga kelele aga, piga kelele.
Fire, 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 fire.
Haga, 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 haga.
Fire, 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 fire. Fire, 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 fire. Leave! Leave!
Toka.
Leave! In Jesus' name.
Pokea baraka na kufungua kwa damu mwana kondoo.
Jesus' name. Receive a blessing in Jesus' name.
Kila kilichofunga maisha yako kijana, kifungua kwa jina la Yesu.
I release you in Jesus' name.
1, 2, 3.
Be open.
Funguka, funguka, funguka.
Be released. Be released.
Funguka.
Be released.
Roho za magonjwa.
Be released.
Toka.
Now the fire.
Toka. Toka.
Fire.
Toka.
Fire.
Toka.
Fire.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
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 Pasuka, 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 pasuka.
In Jesus' name. Now. Now. Now.
Ewe jini, ewe jini unayefuata binti huyu, na kutoa, na kutoa, na kutoa, na kutoa.
Leave. Leave. Now. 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 Fire. Fire. Fire.
Toka.
Fire. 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 In Jesus' name. In Jesus' name. In the mighty name of Jesus. Thank you, Jesus.
Yana.
Thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Ndo nafunguliwa kwa jina la Yesu.
You have been released in Jesus' name.
Shetani una mamlaka juu ya watu watoto.
The enemy have no power. In Jesus' name.
Toka! Toka!
In Jesus' name. In the mighty name of Jesus.
Toka! Toka!
Leave.
Toka!
Leave.
Toka!
Leave.
Melvin, kuanzia sasa uko huru.
From now, you are free.
Hautaanguka tena kwa jina la Yesu.
You'll never fall down again.
Nenda, geuka, nenda ukakae.
In Jesus' name. You live today.
Namtwala, namtwete. Nimeshamchukua tayari. Ni wa kwetu, no wange, no wa Yesu, no wa Yesu. Nimeshamchukua. Namchukua Melvin, namchukua Mwanukuzi, namchukua Melvin, namchukua Mwanukuzi. Na abatwara Bwana kwa jina la Yesu. Moto, moto tena, moto tena, moto tena. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Naitenga familia hii na mizimu ya Bukoba, na mizimu ya kwenye migongo, na mizimu na mizimu, hiyo mizimu, mizimu ya mapacha, mizimu ya marehemu wote, hiyo mizimu ya mapacha naipiga, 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 naipiga mizimu ya mapacha, mizimu ya mapacha, naiwasha moto, nawasha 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 moto. Toka! Mumtaishure, taishure mwana ashome namtwara namubaka. Kuanzia leo Melvin asiugue chochote. Namwachie huyu mzee kwa jina la Yesu. Anakombolewa kwa idhini yake, ameleta sadaka mbele. Kupitia hiyo sadaka inamtenga na hizo roho za mapacha, mapacha, mapacha waliokufa. Hiyo nguvu ya familia nimevunja mianzo yenu kwa jina la Yesu.
Eh? Nagirake? Ni nkuokia. Anasema naungua. Kwa hiyo wamtaishuru mwana. Wamtaishuru. Toka mtaishuru. Inye ndo mtaishuru size. Umtaishuru bwangu. Mtaishuru gende ninkuokia. Na kuunguza. Na kuunguza kwa moto. Na kuunguza kwa moto. Na kuunguza kwa moto. Toka! Ungua haraka. Moto, moto, moto kwa jina la Yesu. Moto mwachie kwa moto wa Roho Mtakatifu. Gende. Gende.
Damu ya Yesu
Yule kijana yuko wapi? Njoo. Njoo. Karabashaka bakoriba.
husafisha.
Ribasakata parabasa. Rikamandoro sakata paraba. Rikamanda rabakaitabo. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Fire in Jesus' name.
Shika, shika, weka, weka hivi, weka.
Father, we thank you. Father, we thank you.
Haya.
Father, we thank you.
Kila kitu kilichokuwa kimewekwa, funika macho.
We thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Connection kati ya huyu na huyu. Naiondoa. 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 Naikata hiyo connection. Nakata hayo maagano. Katika, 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 katika.
Fire!
Go!
In Jesus' name.
Go! Go!
Fire!
Go!
In Jesus'
Go! Yo sarama.
name.
Namweka huru, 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 namweka huru.
Fire! Fire!
Roho za watu waliokufa, roho za mapacha zinazowafuata, nazipiga, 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 pigwa, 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 pigwa.
Fire! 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 Fire!
Achia.
In Jesus' name.
Kijana asome kuanzia sasa.
From now.
Kijana asome kuanzia sasa.
From now. From now.
Chochote ambacho kiko ndani yake, Bwana Yesu, kinachotokana kwenye uzao wa baba yake, kinachofuatilia, wanasema ni ngome yao.
From now. In Jesus' name. From now. Believe. In Jesus' name.
Isiyo ngome, isiyo ngome, isiyo ngome, isiyo ngome.
In Jesus. In Jesus. In Jesus.
Ngome zote zinabomoka, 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 zinabomoka.
In Jesus. In Jesus' name. Fire! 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 Fire!
Kichwa kuwa kizito na kiamuru, kichwa kipone, kichwa pona, kichwa pona, kichwa pona, kichwa pona, kichwa pona, kichwa pona, kichwa pona.
Fire! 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 Fire!
Kila ulivyowekewa naviondosha, naviondosha, naviondosha.
Fire! In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name.
Naita jina la Melvin, nalitoa kwenye makaburi, nalitoa kwenye makaburi, nalitoa kwenye madhabahu, madhabahu za mizimu.
In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Jina lake nalitoa kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In Jesus' name.
Alitasomeka kwenye wafu, alitasomeka kwenye wafu, alitasomeka kwenye wafu, alitasomeka kwenye wafu, alitasomeka.
In Jesus' name. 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 Kwa jina la Yesu.
Baba, asante kwa ajili ya baba huyu pamoja na kijana wake wako madhabahuni, na muombea kijana aendelee kusoma.
Thank you for this father with this guy. They are here at Tabernacle. Pray that he can continue studying.
Uchawi, giza, mizimu isitawale tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
All the demonic spirit will never. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen.
Amen. Neema yako na uwezo wako, na wabariki watoto wako.
Grace. Bless these people.
Asante kwa ajili ya Jumapili njema.
For this Sunday.
Asante kwa ajili ya nabariki wiki, ikawe ni wiki ya baraka, ikawe ni wiki ya neema, ikawe ni wiki ya kibali, ikawe ni wiki ya ushindi katika jina la Yesu.
Day. The next week. Be a blessing. Be a grace. Be a blessing. Be a in Jesus' name.
Neema yako Bwana ikawatangulie wanaoenda kwenye biashara wakafanikiwe, waliofunguliwa wasirudiwe tena na hizo nguvu za shetani.
Grace, Lord, be with them. As they go to business, they be successful. Those who have been released, never been demonic spirit. I rebuke it in Jesus' name.
Ninazikataa kwa jina la Yesu. Naita moto wa Roho Mtakatifu.
I call fire of the Holy Spirit.
Yesu akufunike.
That Jesus is in 1 minute.
Hebu kwa dakika moja jifunike kwa damu ya Yesu.
In 1 minute.
Jifunike kwa imani kwa damu ya Yesu. Sema najifunika kwa damu ya Yesu.
Just say, I cover myself with Jesus' name.
Nafunika familia yangu kwa damu ya Yesu.
I cover myself with the blood of Jesus.
Naifunika Jumatatu yangu kwa damu ya Yesu.
I cover my Monday with the blood of Jesus.
Ninatembea na damu ya Yesu, imenifunika.
I walk with the blood of Jesus.
Jambo baya halitanipata katika jina la Yesu.
I cover myself.
Jifunike kwa damu ya Yesu.
Cover yourself with the blood of Jesus.
Jifunike kwa damu ya Yesu. Jifunike kwa damu ya Yesu.
Cover yourself with the blood of Jesus. Cover yourself with the blood of Jesus.
Jifunike kwa damu ya Yesu.
Cover yourself with the blood of Jesus.
Jifunike kwa damu ya Jifunike kwa damu ya Yesu.
Cover yourself with the blood of Jesus. I cover myself with my family with the blood of Jesus.
Jifunike kwa damu ya Yesu. Jifunike kwa damu ya Yesu.
I cover myself with the blood of Jesus.
Jifunike kwa damu ya Yesu. Jifunike kwa damu ya Yesu.
I cover myself
Pokea ulinzi, pokea neema, pokea kibali, pokea kuhifadhiwa.
the blood the blood.
Yesu akutembelee. Tembea pamoja nao katika jina la Yesu.
In Jesus' name. In Jesus' name.
Amen.
Amen. Amen.
Piga Yesu makofi.
Clap your hands for Jesus.
Piga tena makofi mengi mengi. Ongeza tena makofi.
Again, again, again. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu akubariki.
May God bless you.
Niombe kama matangazo yalivyopita yakae hivyo hivyo. Mnaotakiwa kubaki baki kidogo wale wa Jumatano, lakini pia niombe ambao wana shida ya kumwona mchungaji, taandika majina na unatokea wapi kwa haraka haraka, ili tuone tunaanza na yupi na tunamaliza na yupi. Hilo utaliona, na kuingia ofisini ni bure, hakuna kiingilio. Sema amina tena. Haleluya.